Mdahalo wa saa 2 wa kwanza kufanywa na Warepublikan katika mzunguko wa uchaguzi huu ulionyesha mabadilishano yaliyojaa hisia kwa kile ambacho wasimamizi wa mdahalo huo wamekiita mwamba mkubwa ambaye hakuwepo hapo, ambaye ni mgombea wa mbele, rais wa zamani Donald Trump. Baadhi ya washindani kama makamu rais wa zamani wa Trump Mike Pence na gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie alimuona Trump hastahili kuongoza tena kwa sababu ya kile alichosema ilikuwa ni kutoiheshimu katiba pamoja na zaidi ya makosa 90 ambayo anakabiliana nayo hivi sasa. Gavana wa zamani wa South Carolina Nikki Haley alitangaza Trump ni mwanasiasa ambaye hapendwi sana nchini Marekani. Hatuwezi kushinda katika uchaguzi mkuu kwa njia hiyo. Hata hivyo, mwanasiasa chipukizi Vivek Ramaswamy akiwa anapanda katika maoni alisimama na Trump akisema anaamini alikuwa ni rais bora wa karne ya 21. Ramaswamy pia alisimama mbali katika kuhoji uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine akisema China ni tishio kubwa kwa Marekani kuliko Russia. Wagombea wengine kadhaa akiwemo Nikki Haley ambaye pia ni balozi wa zamani wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa alielezea uungaji mkono wake wa dhati kwa Ukraine kujitetea yenyewe dhidi ya majeshi ya Russia. Baada ya mdahalo, Pence aliwaambia waandishi wa habari kuwa mtu yeyote asishangazwe na nguvu yake kwenye jukwaa la mdahalo.
And I was the leading
Nilikuwa bingwa wa thamini za kiconservative katika utawala wa Trump na Pence. Najua jinsi ya kupigana na nina furaha ya kuleta mapambano haya hivi leo.
Mpinzani mkuu wa Pence jana usiku alikuwa Ramaswamy. Alisema alifurahishwa na malumbano ya maneno yaliyoelekezwa kwake na makamu rais wa zamani.
Mike Pence kept coming at me with the experience differential.
Mike Pence ananifahamu mimi kwa ujuzi wake tofauti. Nadhani hiyo ni jambo zuri kwa sababu sidhani watu katika nchi hii wana hamu ya kurudi kwa watu ambao wanazungumzia kauli mbiu zilizokariri mwaka 1980.
Warepublican watafanya mdahalo wa pili mwezi ujao huko California, lakini mmoja wa wagombea atarejea katika jukwaa hili hili hapa Wisconsin mwaka ujao mwezi Julai kwa ajili ya uteuzi wa chama. Khadija Riami, VOA, Washington.